Pia kwa sasa Rais wa Iran Ebrahim Rais amefariki dunia pamoja na msafara wake ambao alikuwa ameongozana na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Iran pamoja na gavana katika moja ya majimbo ya taifa hilo la Iran ambalo liko jirani na taifa la Azerbaijan. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba taarifa za televisheni ya taifa nchini humo imethibitisha kifo cha rais huyo, na kwa mujibu wa katiba ya Iran anayekwenda kuchukua madaraka kwa sasa anayeapishwa kwa siku 50 ni makamu wa rais wa taifa hilo ambaye atashika kwa siku 50, na baada ya hapo uchaguzi mkuu utakwenda kufanyika na hatimaye kuchaguliwa rais huyo mpya wa Iran. Hizo ndio habari ambazo zimetufikia kwa sasa hapa studio. Mwenyekiti.
Haya, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kila nafsi pia itaonja mauti, kwa tuendelee kumwombea, lakini pia tuwaombee wananchi wa Iran katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia kutokana na kuondokewa rais wao.
Na Iran na Tanzania, mwenyekiti, wana ubalozi.
Wana ubalozi.
Iran hapa Tanzania wana ubalozi. Kwa hiyo diplomasia kati ya Iran na Tanzania ni ya siku nyingi. Kwa yote bila shaka pia mamlaka za Tanzania tutaanza kuona, mwenyekiti, kwa sababu taarifa mbalimbali kutoka ulimwenguni wanasema salamu za pole au wanasema pole zimekuwa ni nyingi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni.
Haya, sawa.